Asante. Kwa majina naitwa Yoram Seti Mbiela, ni moja ya vijana wa jumuiya ya wafanyabiashara Kariakoo, na kwa siku ya leo nimeamua nisogee mbele ya Watanzania nanyi waandishi wa habari kueleza dukuduku langu au kufikisha ujumbe wangu kwenye serikali ya Jamhuri ya Muungano ya Tanzania kupitia Rais Samia. Nikianza moja kwa moja kwenye hoja zangu, nina hoja nne ambazo ni za msingi ambazo ningependa Watanzania waelewe na hasa hasa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ijue nini tatizo letu wafanyabiashara. Moja, tuna ukosefu wa dola katika soko letu la Kariakoo, yani kwa ujumla kwa wafanyabiashara. Dola imekuwa tatizo. Kumekuwa na uadimu wa dola kwa kiwango ambacho hakijawahi tokea toka miaka yote. Sasa kwa nini hiki kimejitokeza sasa hivi? Dola kwanza imekuwa ni gharama sana, na ndiyo maana imepelekea hata wafanyabiashara watu wengi kuto kufuata mizigo China, na mizigo ikifuata inakuwa gharama kubwa. Huu mfumo wa upatikanaji wa dola kwanza. Sawa? La pili, huku sokoni ambako ndio kunahitajika dola, dola zimekuwa adimu sana, na ndio imepelekea dola kufika hadi bei hii, kufika gharama dola moja kufika 285,000. Nitaka lijue hilo, na kama wafanyabiashara tunapata adha kubwa sana kuzipata dola na kwenda kufuata mizigo, na ndio maana unakuta watu hata akienda kufuata mizigo huko China gharama inakuwa mara mbili mara tatu. Sasa hili ningeliomba serikali iingilie kati. Mimi kama mfanyabiashara ninaishauri na ninaomba serikali ipokee mawazo ya wafanyabiashara na sio kwangu, tuna wengine wanaoendelea kufikisha ujumbe kwenye hili swala. Swala langu la pili, nitaka niongelee swala la kuhusu wageni hasa hasa wa China. Serikali imeweka taratibu za kisheria kwamba mwekezaji kutoka nje aingie Tanzania afanye biashara za namna gani. Sasa leo hii ukifika Kariakoo unakuta Wachina wanafanya biashara hata zile ambazo walitakiwa wafanye Watanzania, wale ambazo walitakiwa wafanye wale wazawa wa nchi husika. Sasa hili nalo ni sehemu ya tatizo ambalo lipo kwenye serikali yetu. Nina swala la tatu, sawa, hili ambalo linaendana na ugumu wa maisha na watu wengi wamepiga kelele. Niombe serikali kupitia Rais Samia na baraza la mawaziri na hata viongozi wetu ambao wanashughulikia matatizo kama haya. Leo hii kama tunavyozungumza ugumu wa maisha, hata wewe mwandishi wa habari utakuwa ni shahidi, sawa? Tunapozungumzia ugumu wa maisha unajua nini maana ya ugumu wa maisha. Ni katika gharama za maisha kupanda, ikiwa sukari. Leo hii imagine, fikiria Dar es Salaam tunakosa umeme. Umeme ambayo unit moja, ukiangalia unit moja ya umeme inanunuliwa 360. Na bado huo umeme haupatikani pale inapotakiwa. Na swala langu la nne ambalo nilitaka niliaddress ni moja kwa moja pamoja na changamoto za kibiashara zinazopatikana Kariakoo. Pale Kariakoo, kwenye soko zima la Kariakoo, kumekuwa na kodi nyingi nyingi, kumekuwa na kodi rukuki, kuna kodi za usafi, unakuta kila chumba sawa kinadaiwa shilingi 20,000 mpaka shilingi 40,000. Na hiyo ni kodi ya ulinzi. Ukija kodi ya fire, sijui kodi za takataka, sijui na nini. Mimi ningependa na ningeshauri sana sana serikali kupitia Rais Samia ambaye yeye mara nyingi amekuwa akizungumzia mambo ya kusema Watanzania anataka wao Watanzania wa viwango anavyovitaka yeye. Lakini ningemshauri apokee ushauri wa Watanzania ili apate kufika pale ambapo mahara ambapo kila Mtanzania atakuta ni afadhali kuwepo Tanzania kuliko kukimbilia nchi zingine. Kwa hiyo mimi ukiniuliza nitamwambia Samia kwamba ni vizuri zaidi akawasikiliza maoni na ushauri wa wafanyabiashara, kama ambavyo huko nyuma tuliona, sawa, mawazo yetu yalikuwa hayasikiki mpaka ikatokea watu kufanya maandamano. Na nyie mliona waandishi wa habari walivyo TRA walivyokuja kupandisha issue ya store, basi wafanyabiashara tulishikana na tukaamua sasa kufunga maduka. Na hili nataka nimwambie Rais Samia alizingatia na alifuatilia hili, kwa sababu hizi ni kero ambazo zinapatikana Kariakoo, ni kero kubwa kweli kweli. Kero nyingine ni kama nilivyozungumzia kuhusu umeme. Ukifika Kariakoo umeme unavyokatika, na ukipita mitaani majenereta yanavyounguruma, watu wananunua jenereta, wananunua mafuta, na bado kuna giza totoro kwa wale ambao wako chini ya underground kule. Kwa hiyo haya mambo yote ni kero ambazo wafanyabiashara wa Kariakoo wengi wao wanashindwa kuziaddress, kwa sababu tumekuwa na waandishi wa habari ambao wengine unaweza kukuta anafika anachukua habari lakini habari hazifiki. Ninaamini kupitia mwandishi wa habari wewe na waandishi wa habari wengine ambao watakuwa tayari kuzifikisha hizi habari zetu kwa Rais Samia ili apokee na azifanyie kazi.
Tunahitaji kuzifanyia kazi hizi kero kama ambavyo anazifanyia kazi kero zingine. Na nimejaribu kushauri kwamba hata issue ya hizi tozo nyingi nyingi, sio za usafi, sio za ukitaka kukarabati chumba nitakiwa mpaka uende halmashauri kaombe kibali, sio kibali kitolewe kwa shilingi 50,000. Mimi ningeshauri hizi tozo zingine zote angeziweka kwenye kapu moja, ili TRA wanavyokuja wakiniambia mimi mfanyabiashara, bwana wewe una chumba chako namba 19, na bahati nzuri pale Kariakoo vyumba vyote vimehesabia nje ya machinga, sawa, vyumba vina namba na vinaeleweka, ni gorofa namba ngapi, ni gorofa la nani na anamiliki nani. Na hili nataka nimwambie Samia, kwenye ishu ya uchumi wa Kariakoo, hata viongozi wetu serikalini sasa wameenda mbali zaidi, wamewekeza kweli kweli pale Kariakoo kuliko hata wafanyabiashara. Kwa hiyo ningeomba hata hili alifanyie utafiti, aangalie ni nani na nani wanaoweza kulihujumu lile soko, na hili hata soko la Ubungo kuhusu Wachina. Sasa tumekwenda mbali zaidi, hata wawekezaji wa Kichina ambao wamekuja Tanzania, unaona kabisa wanakuja kupora, sawa, soko lile la wazawa wale wa ndani ambao wanatakiwa wafanye biashara, wale wadogo wafanya biashara wadogo dogo wa ndani, yeye alivyowakaribisha Wachina au serikali kupitia TRA kama wamefungua milango ya kuwaruhusu Wachina kuja kufanya biashara hizi ambazo hata wazao wa Kitanzania wa machinga wanatakiwa kufanya, basi analiua soko letu la Kariakoo. Kwa hiyo kama Mtanzania na kama kijana, kama mfanyabiashara mmoja wa wafanyabiashara wa jumuiya ya wafanyabiashara Kariakoo, nimeshaomba na nimeshauri kwamba ni sehemu sahihi kwa wafanyabiashara kufanya biashara, lakini niombe rais apokee haya na ayafanyie kazi. Ana timu nyingi za kuweza kumpelekea taarifa haya tunayosema kama wafanyabiashara. Mimi nimeamua mmojawapo kuzileta hizi kero ili zifanyiwe kazi. Mimi nitashukuru kama zitapokelewa na zitafanyiwa kazi na zitatuletea majibu kwa muda unaostahili. Mimi nimeaddress kwamba matatizo haya ndiyo yanayopelekea watu kuweka maandamano. Kwa hiyo kama serikali inaweza kusikia maoni, mashauri ya Watanzania, ni jukumu la serikali kuyapokea immediately na kuyafanyia kazi. Sisi wafanyabiashara, unakumbuka, ndiye tuliokuwa waasisi wa maandamano kwa Kariakoo. Kwa hiyo na mimi nakubaliana kwamba haya maandamano ni sahihi kufanyika kwa sababu yanaweza yakasaidia Rais wa Jamhuri ya Muungano kupokea malalamiko kama ambavyo mimi nimeainisha haya mambo manne ambayo ni kero kwa wafanyabiashara wa Kariakoo, na ndiyo yatapelekea sasa hata wale ambao wanaungana na maandamano kama endapo yataleta majibu haya ambayo yanatakiwa, na mimi nakubaliana na hilo. Na sisi wafanyabiashara wa Kariakoo tunahitaji mabadiliko kwenye nyanja ya biashara kama ambavyo ni maadresi message yangu kwenu waandishi wa habari. Mwandishi wa habari, unakumbuka tulikuwa na kamati na pia tulikuwa na kikao na waziri mkuu. Sasa ile kamati haijaleta majibu yoyote ambayo yangeelekea kuleta mwelekeo kupunguza hata haya ambayo mimi nalalamikia kama mfanyabiashara. Kwa hiyo niombe serikali, haya malalamiko ndiyo yanayopelekea Watanzania sawa bwana kufanya maandamano kama ambavyo tulifanya mgomo, na sisi kama wafanyabiashara ilikuwa ni sehemu ya maandamano kugoma kuhusu kodi ambazo zililetwa na TRA. Kwa hiyo niombe na nishauri serikali ijibu hoja kama ambavyo walalamikaji au mimi mmoja ya wafanyabiashara nalalamika kwamba haya ni matatizo ambayo yanatupa kero kama wafanyabiashara wa Kariakoo.